Sitaki mtu mwingine. Hakuna mtu huyu. Na mimi nikiona sinia nikiona sinia
Tumefungulia pamoja. Eti.
Nikusaidie kupakua.
Wali bado ni mwingi jamani, hebu
Hapa leo tumealikana, wao wanasherekea ubingwa walioupata mwaka huu ambao waliandaliwa kuwa mabingwa. Sisi tunasherekea sherehe ya kubwa kuliko tunayoifanya leo Dar es Salaam.
Unaposema wameandaliwa unamaanisha nini?
Hawa waliandaliwa kuwa mabingwa kwa sababu katika historia ya Tanzania hatujawahi kuona timu inakuwa na viporo 12. Kwa hiyo tunajua hawa walikuwa wameandaliwa. Sisi hatujawahi kuwa na viporo 12, tulikuwa na viporo vitatu tu. Simba waligoma hawataendelea na ligi mpaka tucheze viporo vitatu. Yanga ikatoka Rwanda ikaunganisha kule Bukoba kwenda kucheza mechi, wachezaji wakiwa wamechoka, na tukapoteza ubingwa, wao wakawa mabingwa.
Kwa hiyo pengine unashiriki kishingo upande vile.
Nashiriki kishingo upande, na nimekuja hapa kwa sababu na sisi tuna sherehe ya kubwa kuliko ambayo tunaifanya leo. Kwa kweli hapa nimeshawataarifu nitakuwa na washevu kabla ya mechi kwa kikosi ninachokitengeneza safari hii. Wao watakuwa wateja, nitawapiga nje ndani.
Kwa jina naitwa Karubaro almaarufu naitwa Abdu. Hii tukio tumelifanya sisi ni wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club. Baada ya Simba kufuzu hatua za fainali, tumeamua kuifurahia na kuwaita mashabiki wa Yanga kwa sababu ni omba omba, tujumuike nao ili tuweze kuwapa chakula vile vile na kutoa damu, kuchangia damu salama.
Wakati mwingine ushabiki wa timu hizi maeneo mengine imekuwa kama uadui, nyie mnakusanyana. Hii ina maana gani kwenu?
Ina maana sisi washabiki wa Kibirizi mkoa wa Kigoma, sisi tuko tayari kuwahamasisha hata wenzetu wa Ujiji, Mwanga, Gungu, hata Mwandiga na vijijini kote, watakapoona msisimko kama huu na wenyewe waige. Ushabiki ni utani wa jadi, sio malumbano. Ushabiki ni huu. Simba kifungwa, hapa tuna historia ya Simba kifungwa, Yanga wanatunyoa, na Yanga tukiwafunga tunawanyoa. Kwa hiyo leo tumeamua kulishana chakula na kutoa damu.
Kiukweli ni vyema sana kwa Yanga Sports Club kualikwa na bwana Simba kwenye hafla hii, na sisi tumefurahia, ni watani zetu, ni jamaa zetu, tumekuwa nao, tumecheza nao kwa muda mrefu, na sisi ni wana Yanga. Tulivyoalikwa tukukataa, tumeitika wito wao, na sisi kesho kwenye hafla kama hii tukiwaalika waje kwa wingi.
Kwa kweli ushabiki ni mzuri sana, tunaupenda kabisa, na sehemu zingine Ujiji wapo wajitokeze, Kazegunga wajitokeze, Bitalo wajitokeze. Ushabiki ni mzuri, wanatoa damu vizuri kabisa. Yaani Kibirizi namba moja Kigoma kutoa damu.
Pengine hii ina maana ipi kwenu sasa kama watu wa damu salama hasa?
Kwa kweli hii tumeipenda kabisa, tuna support, tusha support majezi hapa sisi. Kwa kweli hatuna tatizo kabisa. Kwa kweli nchi nzima wafanye hivi, sisi tuko kwenye mwalo hapo wa Kibirizi, watu wanafanya hivi, tunashukuru sana. Tunaomba nchi nzima wawe wanafanya hivi. Kwa kweli hawa jamaa ni watu wazuri, wanajitolea kabisa.
Tumefungulia pamoja. Eti.
Nikusaidie kupakua.
Wali bado ni mwingi jamani, hebu
Wali wote.